Mahusiano, nikamwambia hapana, siwezi kuwa na wewe, mahusiano na wewe. Hivyo.
Kuna swala ulilizungumza mwanzo, ulisema sijui wali wakiwa wanapandisha sijui wanasema kwamba huyu ni mtu wetu, malkia wetu, sijui tulikula sijui agano sijui nini namna gani. Hii ilikuwa ikoje, inamaanisha nini yani?
Wanasema kuwa tangu mama yangu bado hajapata mimba yangu, kuna damu ilichukuliwa na damu ya bibi yangu na damu ya mama yangu. Ikafanywa hivyo, ikatolewa agano. Siku mimi nauzaliwa huku, kuna mtu kule jinini alikuwa anazaliwa.
Yani siku ambayo wewe unazaliwa,
Siku mimba yangu inatungwa, kuna mtu kule alikuwa anatungwa mimba. Tulizaliwa siku moja, ni jini ndio huyo mkaka huyo.
ambaye ni jini.
Ndio tulizaliwa siku moja, na kweli nilikuwa namuona. Na nikiwa kule nilikuwa nafurahia maisha kule sana, kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananiambia wanaume huko wanakutesa tu, bora uje huku. Na mimi kweli nilikuwa naona kweli wananitesa, hata ndugu zangu hawanipendi. Yaani huku tunakupenda, na kweli nikienda kule napendwa ndugu zangu, naonyeshwa.
Uliwahi kwenda pia huko?
Usiku naendaga
Unaendaga kwa njia gani?
nikilala.
Ukiwa umelala tu. Ukiamka asubuhi uko huko duniani kawaida.
Fresh.
Ukienda ukiwa umeenda huko, napenda kufahamu maisha ukiwa huko.
Mimi kule ni mtu mkubwa sana.
Umejuaje kama ni mtu mkubwa?
Nalindwa, nakuwa nimevalishwa mataji, nalindwa na wasimamizi kama wote.
Huko kukoje?
Baharini.
Kuna maji kabisa.
Kuna maji nakuaga mimi na mdogo wangu yule ananifuata. Yeye anakuwa pembeni yangu.
Mnakuwa mpo hivi kawaida kama mimi na wewe hivi.
Hivi tunaongea, kuna watu wa kule na tunaheshimiwa. Mimi ndo naheshimiwa sana.
Wewe ulikuwa kama nani huko?
Princess, mtoto wa mfalme.
Mtoto wa mfalme.
Na walikuwa wananiambia mimi nina nguvu sana.
Ukiwa mtoto wa mfalme, manake mfalme na malkia ndio wazazi wako. Sasa umekuwaje mtoto wa mfalme?
Ndio hivyo ndio walikuwa wananiambia kule, na kule nilikuwa naonaga picha zangu za kitoto zipo.
Picha kabisa, huyu ni wewe.
Na huku za dunia, na huku duniani nilivyokuwa duniani zipo.
Zimebandikwa sehemu
Kule zipo, ni zile zile zipo.
ni zile zile na huku.
Kule ukuaje.
Kwa kuna album kabisa unajiona wewe
Najiona. Hivyo.
Kwa kule mlikuwa mnaishi vipi? Yaani ukiwa upo kule, nataka nifahamu maisha kule, watu wa kule wakoje, wanakula nini, wanaishi vipi, wanafanyaje maisha yao?
Kwa kule nikiishi kule nilikuwa naona naishi kwa furaha, kwa sababu hamna mtu ananisema. Hamna mtu ananisimanga. Hamna mtu ananiambia mimi sijui na roho mbaya kule. Maana huku ndugu zangu nafanya wema, lakini naambiwa una roho mbaya. Najitahidi niwapende, lakini wao wananiambia na una roho mbaya. Lakini nikifika kule ndugu zangu wa kule hawajawahi kuniambia na roho mbaya. Wananipenda kupitiliza. Hivyo. Nilikuwa naishi nao vizuri. Nilikuwa naona saa ingine naweza nikalala hivi nikaona wachawi hivi, au saa ingine naota na paa. Nipo na mtu kavaa nguo nyeupe tunapaa naye angani.
Mnapaa ni kwa kutumia nini?
Tunapaa tu, ananibeba, tunapaa. Anakuwa na mabawa.
Na mabawa yeye. Wewe unamshikilia au na wewe unakuwa na mabawa?
Hapana, mimi ndo namshikilia yeye, ananikumbatia.
Mnaenda wapi kipaa?
Tunaenda saa ingine naweza nikaishia tu huko mawinguni hivyo.
I say, na watu wa huko nao wapo kawaida tu, ama hawana utofauti na
Kwa mimi nilikuwa navyowaona walikuwa kama Waarabu, wana asili ya Kiarabu.
Ila wako sawa tu, viungo na kila kitu, kuongea wanaongea lugha ya kawaida
Kuna lugha mbili. Walikuwa wanaongea lugha nyingi, ila sana sana ilikuwa wanaongea Kiarabu, Kiswahili sio sana na English.
na Kiingereza.
Ila na lugha zingine wanazijua.
Na wewe ulikuwa unavifahamu hivyo,
Nilikuwa naongea sana Kiarabu nikiwa kule.
ulijuaje? Uliwahi kusoma?
Nikiwa kwa duniani nilikuwa sipendi madrasa, nisiongope. Kama nimezaliwa kule na nikiwa kule, umeona ile rangi yangu hii, kule nakuwa mweupe zaidi hapa.
Unang'ara. Na kuhusu English pia nayo ulikuwa unainyoosha vizuri tu.
Na nilikuwa naongea Kifaransa, Kituruki, maana tunaenda nchi mbalimbali. Hivyo naongea kila lugha.
Sasa hapo kwenye nchi mbalimbali mlikuwa mnaendaje? Hebu nielezee maisha ya huko kama ulivyoelezea maisha ya huko.
Kimfano naweza nikakaa hivi hivi huku au huku, naweza nikasema natamani niende nchi fulani kama Uingereza. Natamani siku niende Uingereza nikiwa na pesa. Nikilala lazima niende kwenye ndoto.
Ukilala unajikuta tu huko
Nipo na huyo mtu ananiambia si usema mke wangu, maana alikuwa ananiita mke. Mke, si unasema unatamani kwenda nchi fulani, njoo basi nishakuleta. Unaonaje mazingira? Tunakaa na furahi na enjoy hivyo.
mnatembea huko.
Tunatembea kila aina ya watu.
Mnakutana na wazungu, unazungumza nao.
Na naheshimiwa, nikienda sehemu naheshimiwa. Na sio tu hivyo, hata duniani kuna watu wengine wakiniona wananiheshimu. Mtu anaweza akaniambia, kama kuna siku tuliendaga kwa mtaalamu mganga fulani hivi na mume wangu, huyo mume wangu wa mwanzo. Akaniambia, akamwambia mume wangu, akaniambia unajua mke wako ni mtu mkubwa sana. Afu nyota yake ni kubwa sana. Ni mtu ambaye mimi nikuelezeaje. Na sio tu huyo, hata kuna kipindi nipo kazini kuna baba tu alikujaga akaniambia, akamwambia rafiki yangu, unajua unaishi unakaa na nani? Unajua huyu ni mtu mkubwa sana. Hiyo kuhusu mtu mkubwa naambiwa. Wewe una hela sana, afu ni mtu mkubwa sana. Hivyo mimi naishi, mbona watu wananiambia mimi nitakuwa na hela afu mimi mtu mkubwa afu hela yenyewe sina. Baki tunacheka hivyo inaishia hivyo. Ila hivyo hata nikienda kwa waganga wengi walikuwa wananiambia mimi ni mtu mkubwa.
Kwa watu ambao walikuwa wanakuona wewe mtu mkubwa, ina maana wana uwezo fulani extra tofauti na binadamu,
Nahisi wanakuwa wana uwezo ndio maana walikuwa wanaona kwa njia nyingine kwa mimi ni mtu mkubwa, na kweli nikifika kule nakuwa mtu mkubwa, naona vitu vingi, vitu vingi sana sana sana.
unaheshimika, unalindwa.
Hata hivi wachawi hivi naweza nikawaona nikalala.
Wachawi unawaona wanakuwaje katika umbo gani? Yaani wanakuwa wako
Naweza nikalala hivi nikaoteshwa nipo sehemu na waangalia wanafanya, kama naweza nikapelekwa makaburini na ambiwa angalia wanavyofanya wale, nikaona vile vitu wanavyofanya wanavyoanga, mimi najiuliza kwa nini wanafanya vile? Ndio hivyo naambia kwa nini wanafanya hivyo hivyo, naona
na ni vitu gani unaona wanafanya sana sana wachawi ulivyokuwa unaviona wewe unavikumbuka?
wanachukua watu, sengine wanaweza kaja kwangu, sengine wanamwambia twende kwa mtu fulani tukamchukue. Wakija wanikute mimi nipo pembeni nawaangalia tu, wanasema mbona tumuoni mtu, mbona tunaona maji hatuoni kitu. Mimi naangalia, mtu ananiambia mbona walikuja kukufuata? Naambia sasa kwa nini wanafanya hivyo? Wape adhabu, naweza nikapa kitu chochote hivyo. Wakarudi.
Adhabu kama zipi ambazo zilikuwa unawapa?
Anaanza kaniambia hivi mfanye awe hata mlemavu. Nafanya hivyo, lakini huyo mtu sengine simjui.
Au unafanya ifanyaje mpaka anakuwa mlemavu? Yaani kile
Mikono yangu tu inakuwa ina nguvu, naweza nikamnyoshia hivi mkono wangu ukatoka mwanga mkubwa.
Na ule kweli akirudi kawaida anakuwa mlemavu.
Ndio nilivyokuwa naambiwa.
Kwa ajali ama tu inatokea tu ameamka
Inatokea sengine anaweza kaamka hivyo anaumwa mpaka anakuwa hivyo, sengine kwa ajali au muona mimi nikikasirika kwenye familia yangu, nikakasirika wasipate riziki. Nikiwa na hasira sana wasipate. So kwa ndugu zangu, hata kwa mume wangu alikuwa mpaka anajua. Tukigombana anaweza akakaa mpaka jioni asipate riziki. Akaja hivyo nikifunguka roho anapata. Au sengine kimfano kuna siku nilitoka na mume wangu tulienda club. Tulienda club, mimi nilikuwa siruhusiwi kunywa pombe. Nikinywa pombe naumwa. Nalazwa hata wiki mbili nalala tu. Nilivyorudi nikapandishwa, akamwambia kwa nini umempeleka huko akanywe pombe? Alivyo hivi kesho yake akapata ajali. Mara mwenyewe anakuambia sielewelewi ajali ilikuwaje kwaje. Akaumia mguu.
Kuna matukio uliwahi kuyafanya ukiwa katika hiyo hali, uko labda uko baharini, sijui kuna matukio yote ambayo kuyafanya kwa aidha kwa wanadamu au kwa watu wa huko huko pia, matukio ambayo unaweza kuyafanya au kuyashuhudia, kuyaona.
Matukio kule nilishuhudia, nilikuwa na mimba na watoto. Na watoto nilikuwa nawaona na huyo mkaka. Kwa ujumla nilikuwa nampenda sana sana sana. Alikuwa ananiambia mimi ndo mume wako, huna mume zaidi yangu mimi. Na kwa nilikuwa nikifika kule familia kule nilikuwa na enjoy. Kule nilikuwa na enjoy, ila nikija duniani nateseka. Riski yangu kupata shida. Hivyo nikiwa na mahusiano mimi ndo nayavunja. Naweza nikakujibu.
Unaweza ukayaweka na ukayavunja kwa wakati unaotaka wewe.
Naweza nikaweka mtu akawa ananipenda vizuri, na kwenye mahusiano yangu wanaume wangu wote wananipenda, ila mimi ndo inakuwa sababu. Naweza tu nikamwambia sikutaki.
Ghafla
Ghafla, au sange sikwambii. Sikupigii simu, kimya.
kimya,
Ukiniuliza niko fresh. Hivyo ndo hapo ndo ishaisha hivyo. Hivyo senge nakaa, kwa nini nakuwa hivyo? Kwa nini inatokea hivi? Kwa nini mtu fulani mbona nilikuwa nampenda sana? Kwa nini imekuwa hivi? Hivyo imeisha hiyo. Ndio hivyo kwenye mahusiano sidumu. Naweza nikapata hata mwanaume ana hela kipesa na nini, ila nisidumu naye. Na wananipenda, wananiambia nakuja kukuoa. Kwanza wengine wakiniambia nakuja kukuoa, ndo hapo hapo hiyo neno kukuoa tu.
ndio inakuwa ameharibu.
Basi karibu hivyo. Au mwingine naweza nikajitahidi nikawa nampenda sana, lakini vile wakiona kuwa nampenda sana huyo mtu, kuna vitu wanaeka wananitesa. Kwa mfano kama alikuwa ananitumia sana hela, kama wanamwekea roho asinitumie kama zamani, mimi naona kama ananitesa vile, Na kwa huduma anipi kama zamani, naona mbona sasa, mbona ni kwa nini kwa nampenda, kwa nini sasa, kwa nini ananifanyia hivi? Na mimi roho yangu inakuwa inaisha ganzi.
Ulitaja kwamba ukienda huko unakuwa upo na mdogo wako anayekufuata. Yeye naye huko ni kama nani? Naye anapitia changamoto anazozipitia wewe?
Anaota ndoto kama zangu, ila sijajua changamoto. Na yeye kwenye kusoma hivyo hivyo, sema mwenzangu alirudia, akarudia tena shule, ila alifika kama mimi, akarudia na shule, kichwa chake kinamuuma, haoni. Lakini sasa hivi anaona hivyo. Na yeye usiku akilala ndoto anazoziota kama mimi. Hivyo naelewagi, na akiamka hivi asubuhi ukimuuliza hajui.
Akiwa huko yeye ana cheo gani kama wewe?
Yeye ni msaidizi wangu.
Aye, msaidizi wako. Yeye si
Nikitoka mimi ndo anafuata yeye. Na yeye kule na ana cheo
na ana mume wake.
bado. Yeye ana. Ile ndo alikuwa anatarajia, lakini yeye ana mume.
Sasa maisha ya kule yakoje katika hali za mavazi, kutembea,
Kule tunajistiri sana.
vyakula,
Vyakula tunakula kama huku, damu, chakula cha kawaida wanakula.
damu ya nini?
Nyama. Kama kinywaji soda kule unakunywa kama ukitaka soda, lakini sana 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 wale wenyewe wanaotumia sana kimiminika cha damu. Wanapenda sana kinywaji hiko.
Damu. Sasa damu inakuwa ni ya nini? Kuku, ng'ombe, mbuzi, mtu,
Kuku, ng'ombe, hivyo.
hata mtu.
Mtu sijawahi.
Na kabisa unaona kuku anakamuliwa damu pale ama inakuta.
Wanasema hivyo, wanasema hivyo. Kama mimi nilikuwa naishi na watu hao. Nilikuwa na hapo napokaa mimi sana sana kulikuwa na Wamasai, walikuwa wanapenda sana maziwa. Nilikuwa na jamii ya Simba, wanapenda sana nyama. Nilikuwa na majamii ya kina Subiani hao kina nani, ni watu wa dini sana. Walikuwa wanapenda sana kujistiri, kuswali hivyo.
Ah, yani kumbe ni kama vile sehemu kama ambavyo unaona labda makabila, labda unaona makabila fulani, makabila fulani.
Kama huku duniani tunavyoishi, makabila.
Kwa wote na wao wako chini yako.
Na kule mimi nilikuwa napendwa sana. Kwa sababu huku nafika huku mama yangu. Kwa nini nilikuwa nawachukia watu wa huku? Mama yangu anafika hatua ananilaani, mama yangu wa huku. Ananilaani, hutafanikiwa wewe. Hivyo nilikuwa nafika hatua wazazi wangu, mwenyewe mzazi wangu alionileta duniani ananilaani. Na sijai kumfanyia baya. Najiuliza kwa nini sana, kwa nini ananilaani? Na mimi sijai kumfanyia baya. Nikifika kwa naambiwa umeona hawakupendi wale. Hivyo. Na kuna kipindi, kuna mwaka nilikuwa na mimba mwanangu niliumwa sana, nusu kufa. Hivyo.
Sasa baada ya hapo nini kilitokea yani mpaka leo hii na
Mimi mwenyewe hata hivyo nilikuwa nikilala kuna roho inaniambia. Kusema tangu nipo mdogo nilikuwa nampenda sana Yesu. Nilikuwa kuna wadada hivyo wananiambia nyumba kwa tunapanga twende kanisani na mimi naenda. Mpaka baba ananiambia wewe utabadilisha dini wewe. Hivyo nilikuwa nampenda sana kumjua Yesu. Hivyo nimehangaika makanisa mengi. Hivyo nimehangaika sana. Kivyo naweza nikaenda kanisani vikatulia kwa mwezi mmoja. Nikiacha vinaendelea. Au anaanza kunizuia riziki nisipate nauli. Hivyo huwezi kwenda sehemu nyingine ni mbali, huwezi kwenda. Huwezi amini, naweza nikaenda kwa mganga, mganga akaniambia lete 20,000. Nikampeleka. Ila kanisani nikiambiwa lete sadaka, sipati.
au nauli ya kwenda unakosa?
Nakosa. Najiuliza kwa nini? Mbona nikiambiwa kwa mganga mbona nilikuwa natoa nanunua jogoo, kuku, naambiwa lete 30,000 natoa. Mbona huku nikienda sehemu fulani mbona sina hiyo hela? Hivyo. Kwa ujumla nilikuwa sina kibali, nilikuwa na kibali cha kukataliwa huku duniani.
Kila unalolifanya linakataa.
Kila ninalolifanya mimi ni zuri, lakini wenzangu wanaliona baya.
Baya.
Hata kwenye mahusiano hivyo inafika hatua mwenzangu anaona kama nakosea.
Kwa baada ya hapo maisha yakawaje?
Naumia, naumwa saa nyingine kama nikiingia kwenye siku zangu nasikia maumivu makali sana sana. Daktari akaniambia ukizaa yataisha, lakini mimi kila nikizaa ndo naona yazidi. Mpaka nikajiuliza sasa kwa nini nimeambiwa nikizaa maumivu yataisha lakini hayaishi. Kuna kipindi nilikuwa nikikanyaga hivi chini kwa siwezi, miguu ilikuwa inaniuma. Hivyo nani sana maombi sasa hivi sisikii hiyo miguu. Ila changamoto ndio hiyo. Nafika hatua mpaka nasema bora nife. Au bora niondoke tu mbali.
Unakata tamaa.
Nasema mbona nakuwa hivi? Inafika hatua nakuwa hata ile 50 sina. Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini napitia changamoto hizi? Bora tu niondoke tu. Ndio akaniambia, mbona si hivi? Na akaniambia wewe upo hivi. Naambia mbona mimi naishi hivi? Sina kibali. Mpaka nauliza mbona wenzangu mbona wanafanikiwa, mbona mimi sifanikiwi? Hivyo.
Kwa sasa hizi unaishije?
Namshukuru Mungu tangu nimeanza kuja hapa kuna vitu vimeanza kupungua pungua kwenye maisha yangu. Najua na vitu vitaisha. Mungu ndo kila kitu. Najua mtu niliyomkimbilia ashindwi kwa kitu chochote.
Yani kwamba
Ni Bwana Yesu. Maana sehemu nilipotoka mpaka nimefikia sasa hivi, namshukuru sana Mungu.
Unaishi maisha gani sasa hivi? Uko kwenye ndoa, uko nyumbani, unaishi na mtoto wako, unaishi
Kwa sasa hivi kwenye ndoa bado nipo maisha nyumbani, ila kidogo sasa hivi ndugu zangu wana upendo na wana imani. Hata nikiwaambia kuna mchungaji fulani, basi twende na sisi tupeleke, ushaelewa. Upendo wa sasa hivi unaanza kutokea.
tofauti na mwanzo ulivyokuwa unakuchukia.
Tofauti na mwanzo, ile roho ya kukataliwa sasa hivi kidogo inapungua na itapungua kwa uwezo wa Mungu. Na ikataa hiyo roho ya kukataliwa.
Vipi kuhusu familia sasa, ukiona unaenda kanisani na familia ya Kiislamu kwa maana ya baba na mama?
Hawana shida. Mwanzo walikuwa wanapata shida, lakini sasa hivi babangu ananiunga mkono.
Kila kitu sasa hivi kinaenda sawa taratibu.
Ni taratibu.
Ndoto na vitu vingine vya kuota unajikuta huko huko, uko na huyo jamaa.
Sasa hivi kwa sasa hivi sioti. Kuanzia jana leo namshukuru Mungu sioti.
Lakini sasa siku za nyuma kama majuzi nini ulikuwa unaota?
Kuna kipindi cha nyuma, kuna siku nikaota yule mkaka ananililia. Ananiambia kwa nini sasa, kwa nini umeniacha? Sasa watoto wangu nao wananililia. Afu akaniambia hivi, kwa nini sasa afu una mimba? Unajua kama wewe una mimba? Na kweli nilikuwa nikiamka hivi hivi huku duniani. Hiyo hali leo tu ndo sioni. Nilikuwa nikiamka hivi, nilikuwa nachoka. Unajua kama mtu mjamzito vile ninavyochoka. Na mtoto mdogo, mtoto wangu ana mwaka na miezi 6, lakini nachoka. Naweza nikalala mpaka saa 3. Unajua mtu anapenda sana kulala kama mjamzito vile ndio unavyokuwa. Nasema kwa nini nakuwa hivyo? Ndio kule ndo akaniambia una mimba, kwa nini unaiharibu mimba yangu? Hivyo nikaota mabonge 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 ya damu yametoka, akawa analia, imetoka mimba yangu sijui na nini. Hivyo alikuwa ananililia, akaniambia nitapambana na wewe mpaka kufa, siwezi nikakubali mke wangu ninayempenda wa dhati wakamchukua.
Kwa mpaka mara kuacha kuota unakutana naye kimwili na nini ilikuwa mwisho
Kuota kukutana naye kimwili ilikuwa mwezi huu, mwezi wa kwanza kwanza kabla sijaja hapa.
na huko ulikuwa bado unaendelea kuhudhuria huko na kuishi huko kama kawaida?
Huko hata huko kuna wachungaji wengine na nani, ila hapa ndo nilikopo. Hapa nilivyodondoka nilikuwa naenda kwa wachungaji wengi, lakini nilipofika hapa, nilivyoingia hapa, nilivyoombewa tofauti nilivyokuwa naombewa huko kwingine. Namshukuru Mungu. Nilirudi siku nikawa mwepesi, mwili wangu ulikuwa ule mzito mzito, sikusikia tena.
Kwa bado saizi uko
Maombi.
kwenye maombi na namna ya kuweza kujikomboa, bado haujapona moja kwa moja.
Kwa sababu hata hiyo juzi nilivyolala, ina maana kule nao ule mtu kila siku ananililia. Nitafanya, maana anaongea kabisa, nitajitahidi nitaua mtu. Ila namshukuru Mungu, Mungu aliyokuwepo ashindani na kitu chochote, maana hata Mungu wenyewe wao ndo aliwaumba.
Anasema hata wa mtu anataka kumuua,
Anasema hivyo, siwezi kuchukua mke wangu hivyo kirahisi, ila kwa uwezo wa Mungu kuanzia leo, kwa sababu mpaka sasa hivi aje atufanyi kitu chochote, anashindwa, akiniona anisogelei kama zamani. Ina maana mambo yote anaongea akiwa mbali, namuona kwa mbali.
au unamwona anasimama mbali.
Mbali anisogelea, hana uwezo wa kunisogelea.
Hiyo sasa inakuja taswira ama kwenye ndoto?
Kwenye ndoto akija, anaishia mbali, hawezi.
Ni kama mtu anakurushia maneno.
Ananiambia afu namuona kaka kama vile anapiga magoti, wapo na watoto wananilia.
Watoto wangapi?
Wanne.
Wote hao ni wa kwako,
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
wa huko sasa huko.
Wa huko, wa huko.
Nafikiri kunaweza kuwa kuna mtu labda naye yupo katika hali kama ya kwako wakati huu na anasikiliza hii simulizi, labda hajui na yeye anatokea vipi, anajikomboa vipi, anaponaje, anaishije, yani hajui mwangaza wake. Au mwingine yupo katika situation kama hiyo, lakini hajui kumbe hili tatizo kumbe ni hivi, yani anajionea sawa kama ulivyokuwa mwanzo, wewe unajiona huku kule ndo una enjoy zaidi ya huku. Una kipi cha kuzungumza kwa mtu kama huyo?
Mimi nampa ushauri amwamini Mungu, Mungu yupo na ashindwi kwa kitu chochote. Amkimbilie Mungu, amuombe Mungu, kwa sababu mimi vyote vilivyokuwa vinatokea nilikuwa na imani kwa Mungu yupo, atanitoa Kwenye hivyo changamoto. Kweli namshukuru Yesu amenikomboa mpaka nimefika hapa. Namshukuru sana sana. Najua hivyo vitu vyangu vingine vilivyopotea vitarudi vyote. Kwa sababu kuna vingine nishaviona vimerudi na vingine vitarudi. Kama ndoa zangu zitarudi, maana walisema kuwa sitaolewa. Hata nikiolewa sitadumu kwenye ndoa zangu. Najua hivi, najua Mungu ataniletea mume sahihi kama ndo huyo, kama atakuwa yeye ndo sahihi, haya, kama sio hivyo namwamini Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Kweli.
Wasiamini kwa sababu mimi nimepoteza hela nyingi sana kwa waganga, sana. Sana, nimeenda sana, mafanikio vinatulia tu, vinaenda, unaweza kuvitulia vikaje, unaweza ukaenda ile vikatulia, vikaanza tena, vikawa zaidi ya ile ulivyokuwa unaviona. Ndio mikosi ikazidi
Unatulia kwa muda mchache.
kwa muda mchache, na vikirudi vinarudi kwa moto, vinarudi kama ulikopo unapata hata mtu anakutumia hata 200,000, vinarudi sasa hata hiyo 200,000 uione.
Kwa baada ya kufika hapa na kuombewa ilikuwaje yani?
Nilifika hapa nakumbuka siku ya Jumanne.
Mm.
Nilipofika hapa nikakaa, zamu yangu ikafika, maana mtumishi alituambia kuna karatasi tuandike maombi tunahitaji, vitu tunavyohitaji, tukaandika, nikasimama nikaja mbele hapa madhabahuni, akaanza kuniombea, nikadondoka. Hapo nikawa tena sipo huko, nikajikuta nipo kule baharini. Kuna watu nipo nao kwenye jumba hivi la kifalme, mimi nimekaa kwenye kiti cha kifalme kina dhahabu, nimevalishwa pete nini.
Watu ambao unakuwaga nao ukiwa upo huko.
Maana nikiwa kule navalishwa vitu vya thamani.
Mm.
Kama unajua princess anavyokuwa, anavaa nguo za kule, taji na taji na nini.
Majoho. Mm.
Sasa vile mchungaji alivyokuwa ananiambia toa toa toa, kama nilikuwa navitoa pete zao, wakawa wanalia.
Yaani anakuambia mkiwa mpo huko lakini kule unatoa kule.
Kule naona kabisa navua, navua kama taji navua.
Mm.
Huku kiunoni nilivalishwa, kiunoni kuna vitu niliwekewa, nilivalishwa miguuni, vidole vyangu vilikuwa vina pete, huku na pete na nini, nikawa navivua.
Mm.
Navivua. Kule nikawa nawaka moto. Maana walikuwa hawapendi nisuke, hawapendi nisuke. Nikisuka tu kichwa kinaniuma, au nikiweka dawa. Dawa imekolea, si umeona hivi dawa imekolea, kesho kama isijawekwa dawa kichwani. Hawataki vitu hivyo.
I see.
Ndio maana
Kusuka ni hata kusuka kawaida hivi ama kusuka rasta?
nikisuka rasta hazikai hata wiki. Nishafumuka. Au kama nikisuka ndo nywele zingine, naweza usiku ule nikajifumua, usiku kucha nafumua.
Kwa nywele zinabaki tu kawaida tu.
Wao wanakuwa wanapenda ninyoe. Ninyoe tu hivi nisiwe na nywele. Ndio maana hata nywele zangu hata kukua, naweza zikakua tu vizuri baadaye zikagoma. Zisikue. Nafika hatua nakata. Nakataga sana kushinda kusuka. Ila vile mchungaji alivyokuwa ananiambia vitoe vitoe kule, nilikuwa nasikia kama mtu kama ananiamuru, huyo mtu anamwanga ananiambia vivue hivyo vitu na vivua. Kile kitu kikawa kinawaka moto, yule mtu akanyanyua kaenda. Hii kidole changu cha mwisho hiki hapa hiki ndio kilikuwa kinaniuma sana. Pete ilikuwa nikitoa hivi kidole kinauma.
Ah, pete mpaka vidole vya mguuni. Aha.
Nikawa ndo natolewa kule, nikawa nasikia moto mwili mzima nawaka moto, vile vitu madhabahu kule nilikuwa nakaa kule, madhabahu ya kishetani vinaungua. Yule mtu akaja akaninyakua akaniambia huku sio mahali tena paka, huku sio kwako, kwako ni huku.
Mtu huyo ambaye
Anamwanga ni kama malaika, anamwanga ni ana nuru, anawaka sana.
amekutoa sasa ukiwa upo huko.
Nikiwa nipo kule akaninyanyua.
Kwa wakiupo wakina nani na nani, ukiwa upo na nani na nani hapo.
Nilikuwa na watu wa kule, jamii ya kule au majini. Wakawa wanalia, wengine wamekufa. Maana kulitokea moto. Kama moto mkali.
Mkali.
Maana bahari yote ilichafuka. Hivyo.
Baada ya kukufuata huyo mtu.
Nikachukuliwa, ndio nikarudi huku, ndo baba mchungaji hapa, mtumishi wa Mungu alikuwa ananiita, ndo nikawa nakuja.
Ukawa umefunguliwa katika vitu kama hivyo. Kuna chingine kilitokea hapo baada ya maombi yalipokuwa yanaendelea na siku zingine zote zilizokuwa naombewa?
Hivyo nilikuwa nikiombewa hivyo, najiona nipo kule. Sema kipindi cha mwisho nilivyofunga zile siku tatu, namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikilala hivi naweseka usiku hivyo. Ila namshukuru Mungu nilivyofunga na zile siku tatu za maombi, ile hali ya kuweseka nikawa imeisha. Na kuna mtu alikuwa ananiunganisha habari za kazi, akanitumia namba ya huyo mtu, akaniambia Ongea naye hivyo. Nikamshukuru Mungu kwa sababu hata yule mtu mwenyewe alikuwa hataki kunipa hiyo namba, lakini namshukuru Mungu nilivyofunga zile siku tatu mchungaji alivyoniombea, hata yule mtu akanipa hiyo kuongea mtu.
Yaani kupitia maombi, baada ya maombi vitu, baadhi ya vitu vikawa.
Ehe. Vitu baadhi vimefunguka.
Okay. Na kwa upande wako wewe, labda kuna vitu gani labda ambavyo mengine tofauti na mambo ya kazi sijui na nini na nini, vitu gani ambavyo umeviona kuna mabadiliko katika mwili wako na maisha yako kwa ujumla baada ya maombi?
Nilikuwa na uchovu. Nilikuwa jeuri sana. Ila mtu hawezi kunigundua jeuri wangu ikoje, ila nilikuwa jeuri. Nikiamua kufanya kitu siangalii mtu. Nilikuwa mpole ila nikiamua kufanya kitu. Hivyo nilikuwa jeuri, simuogopi mtu. Sana sana wazazi wangu nilikuwa siwaogopi. Nilikuwa nabishana na babangu mwanzo mwisho. Sio yule mtu baba akiongea unatakiwa ujishushe, sipo hivyo. Nilikuwa sipo hivyo. Akiniambia kitu na mimi naongea. Akiniambia kitu na mimi namjibu.
Unajibizana na baba, baba mzazi.
Najibizana na baba. Sina ile babangu kabisa mzazi. Unajua baba anatakiwa akiongea unatakiwa ujishushe hata kama anakosa.
Alafu wewe ni mtoto wa kike sasa.
Hata kama unakosa unatakiwa, hata kama yeye ndo anakosa lakini unatakiwa ujishushe. Lakini mimi nilikuwa sipo hivyo. Nilikuwa mkali hivyo. Na ikafika hatua ikitaka kunipiga, sikubali anipige hivi hivi. Lazima tutashikana.
Kana utapigana na baba yako.
Lazima. Na haijatokea mara moja wala mara mbili. Akitaka tu kunishika, na nilikuwa namtamkia kabisa maneno, naomba nitakuonyesha. Hivyo namwambia hivyo, huwezi kunipiga mimi. Hivyo. Nilikuwa namtamkia maneno, mtu huwezi kumtamkia mzazi wako hivyo. Mpaka watu walikuwa wanasema Aisha usifanye hivyo, huyu ni baba yako. Hivyo. Naambia hamna, hawezi kunifanyia hivyo hata kama anipendi. Nilikuwa namtamkia, najua unipendi. Ila hivyo. Naambia wewe unipendi baba.
Hiyo hali ya ujasiri ilikuwa inatokana na nini?
Kimfano baba akianza tukagombana, nakuwa na jasiri. Unajua jasiri mpaka nashangaa. Sio kwa baba tu, hata mama akiniuzi. Nilikuwa na jasiri. Naweza nikaongea mtu akanifuata akaniambia mama kaongea hivi, naambia naye bado mwache tu aongee hivi. Nakuwa na jasiri hata nikimuona simuogopi. Hata mamangu alikuwa anajua. Hata dadangu nikianza kubishana na dadangu, wakinichokoza tu siwaogopi hata wao. Mpaka mama ananiambia hivi usiwe hivyo, hiyo tabia sio nzuri. Nilikuwa siogopi. Sengine mama hata akinipiga lazima nimrudishie. Siwezi kukubali mama anipige hivi. Tutashikana.
Utofauti wa maisha ya kabla na baada ya maombi.
Maisha yalikuwa mabaya kwa sababu nilikuwa hivyo, nilikuwa sifurahi maisha yangu kwa ujumla. Nimepitia mazito sana kwenye riziki, sipati riziki kama inavyotakiwa kama wenzangu wanavyopata hivyo. Naweza nikaunganishwa sehemu nzuri nikaipoteza tu mwenyewe. Au nikaambiwa nenda sehemu fulani, nikaamka tu asubuhi nikawa mchovu, siende.
Ni kwa kiasi gani maombi na mara baada ya kufika hapa na kukutana na mtumishi, ni kwa kiasi gani umefunguka kiimani?
Nimefunguka sana sasa hivi nina imani. Inafika hatua mpaka nimwambie mpaka mzazi wangu naye sasa hivi kawa na imani, babangu, maana sisi tunaishi na baba na dadangu naye na mdogo wangu sasa hivi wana imani. Mpaka jana yenyewe ameniambia naona sasa hivi unataka wewe unaokoka, sasa hivi unapoendea unaokoka. Nimekuwa na imani, na imani sana sana sana. Kwa sababu Yesu ndo amenifikisha hapa, bila yeye nahisi ningekuwa nimepotea kabisa. Maana ikawa ishafika hatua kuwa hata hivi duniani nilikuwa natamani nifanye mapenzi, siku nijaribu tu nifanye mapenzi na mwanamke mwenzangu.
Yaani hiyo roho ilikuwa
Ilikuwa naitamani nasema singine naweza nikampenda mtu au kazini hivi nikaishi na mtu hivi tukaenda, maana kuna muda kazini kwetu tunaendaga store nikakaa na mtu hivi natamani nimshikeshike tufanye lile tendo. Ila najizuia nasema atanichukuliaje, lakini kuna muda kabisa nilikuwa natamani nifanye hivi live. Ina maana mimi nikiwa na mwanaume sisikii kitu. Naweza nikaenda naye sisikie kitu chochote. Lakini siwezi nikakwambia sijasikia kitu chochote, naomba nimejua, lakini kwenye moyo wangu
unatamani tu angekuwepo mwanamke mwenzako,
mwanamke mwenzangu nafanya naye na ilifika hatua, ilikuwa usiku tu nikilala, lakini ilifika hatua mpaka asubuhi nikijilaza tu hivi sehemu hivi, nikasema mimi nimeweza kazi zangu nijilaze naota. Mchana nikijilaza naota. Hivi nikifanya hivi naota hivyo. Yale maisha nilikuwa natamani niwe na msichana mwenzangu, tu tunajamiana. Nisiwe na mwanaume, niwe tu na msichana mwenzangu hivyo.
lakini roho hiyo sasa hivi yote imeisha.
Hiyo leo sina, na leo kusema kwa nitaondoka niende sijui mbali, maana nilikuwa natamani tu niondoke tu niende mbali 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 mbali. Namshukuru Mungu sasa hivi sina hiyo roho. Au kimfano hivi nilikuwa namtamani hivi mtu kama wewe, naweza nikakuona wewe Nikakutamani. Mwenyewe mwili wangu wote unasema lazima nifanye mapenzi na yule. Lazima. Lazima. Na nitakutega mpaka utaingia.
Yaani live live, sio kwenye ndoto.
Hiyo nikisema natamani kufanya mapenzi na hiyo live, nasema lazima, lazima.
Yaani utajaa tu.
Na sengine inavyoanza sina mvuto na wewe, sina hisia na wewe, tunakuwa marafiki tu wa kawaida. Hivi nini nakuona tu. Baadaye ghafla tu sasa nikaamka hivi asubuhi, nikasema natamani niwe na yule. Mpaka najiuliza kwa nini nakuwa hivi? Na nikitamani kuna muda hata kama nilikuwa nataka nifanye kazi nashindwa, na kuwaza tu wewe upo kwenye akili yangu. Upo kwenye akili yangu. Unakuja kila muda. Leo inaniambia kafanye, kafanye. Nitakutafuta kwa njia yoyote. Kama rafiki yangu nitakupigia simu, nataka nikutembelee. Nikifika tu kwako nitakufanya tu vitu vyovyote, lazima tu utategeka. Tukimaliza kufanya tu ile tendo tu pale, akili yangu kama ndo ina sasa nimefanya nini? Hapo ndo imeisha hiyo. Mpaka huyo mtu anaweza akasema ah.
Umeyapitia, bado unaendelea kujikomboa, kutafuta namna ya kujikomboa, na umejipata katika upande huu wa kiimani zaidi na kiroho, tofauti na ulivyokuwa ukitembea kwa waganga na sehemu zingine zingine. Sasa lipi neno lako kwa mtu ambaye anapitia changamoto kama za kwako ama yupo katika changamoto kama za kwako na hawezi kutoka?
Mimi ninavyomshauri amkimbilie Mungu. Yesu anaweza, Mungu anaweza. Mungu ndo kila kitu. Mungu hashindani na kitu chochote. Mimi nilikuwa na mazito mengi, lakini Mungu kaniwezesha. Na yeye amkimbilie Mungu, yatapita, yote yatapita. Itakuwa kama story tu ilikuwaga.
Na imani yako wewe saizi iko katika kiwango gani?
Na imani kubwa sana, sana, sana.
Unafanya maombi?
Na sasa hivi najifunza, naweza kidogo kufanya mambo, ila nitaweza zaidi hapa.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako pia, nashukuru kwa shuhuda yako na simulizi yako, na imani imewafungua watu wengi, imewakomboa watu wengi na umewasaidia watu wengi sana kupitia wewe.
Asante. Na wewe pia nashukuru kwa kusikiliza ushuhuda wangu. Najua kuna watu watafunguka kwa ushuhuda wangu. Wengi sana kutumia ushuhuda wangu.
Wengi.